Ili uwe wa kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Naam, habari za wakati mdau wangu Hot Chamber. Hope you good, I'm also fine. Nazidi kushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini pia nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV na kuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena, basi Hot Chamber inakukaribisha kwenye channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo ni kukuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu, basi sie kazi yetu ni kusogezea karibu zaidi habari zote kuhusiana na mastaa wetu, watu wakubwa, watu maarufu kabisa hapa nchini na hata nje ya nchi pia. Leo bana nimekusogezea story kuhusiana na hii issue inayoendelea huku mtandaoni kwamba kwa nini Diamond hajahudhuria kwenye msiba wa Ruge na hajaposti chochote kile kuhusiana na msiba wa Ruge. Juzi kati hapa tumepata kusikia au tumepata kufahamu kwa lile bifu zima lilokuwa linaendelea kati ya zile skendo chafu zilizokuwa zinaendelea kati ya Dudu Baya kumdhihaki marehemu Ruge. Kwa issue imeendelea ikaendelea kuwa kubwa zaidi mpaka Waziri Mwakyembe akaingilia kati na kuagiza BASATA iingilie kati na kuagiza BASATA iangalie jinsi ya kufanya chochote kile mradi tu kumweka hatiani huyo mtu pamoja na jeshi la polisi. So issue imeendelea kwa hivyo, issue ikaendelea kuwa kubwa, hatimaye kuwekwa hatiani Dudu Baya. Lakini leo katika issue nyingine ambayo imezidi kutrend katika mitandao ni kuhusiana na Diamond Platnumz na kundi zima na crew nzima ya WCB kutohudhuria kwenye msiba wala kuposti kitu chochote. Lakini habari njema na habari kubwa zaidi ni kutaarifu kwamba Diamond Platnumz ameshawasili katika eneo la tukio. Issue ilikuwa hivi, kumekuwa na sintofahamu kubwa sana kuhusiana na Diamond kutohudhuria msiba wa Ruge wala kuposti chochote kile kwenye akaunti zake. Huenda wengi wakawa wanajiuliza ni kwa nini mambo hayo yanatokea, na sio kwa Diamond tu bali ni crew nzima ya WCB. Kumekuwa na maswali mengi sana kwa watu kwamba kwa nini hawajihusishi na kifo cha Ruge Mutahaba. Na moja ya kitu ambacho watu waliwahi kuhoji sana kwamba ni kwa nini WCB hajaposti chochote kuhusiana na msiba, na hata mmoja wa watu wao wa karibu sana ambaye ni Wolper aliwahi kuhojiwa na chanzo fulani hivi cha habari na kusema kwamba yeye hajakosana na Ruge Mutahaba, hivyo hana sababu ya kutoenda kwenye msiba na kushirikiana na wenzake. Na alipoulizwa kuhusu issue ya Diamond kutoposti chochote kuhusiana na msiba wa Ruge, na kama unakumbuka kuna ule mchango ulikuwa ukipitishwa kwa yeyote atakayeguswa basi aweze kuchangia chochote kuhusu matibabu ya Ruge. Watu wengi wakaguswa wakashare kwenye page zao, na wengine wakasaidia mchango kwa namna moja au nyingine, lakini kwa Diamond ilikuwa tofauti kidogo. Sasa Wolper alipoulizwa kuhusiana na hiyo kitu, yeye aliweza sema kwamba hawezi kujibu chochote kwa kila mtu ana sababu zake ambazo zinamfanya ashindwe kufanya kitu fulani. Kwa upande wake hana shida yoyote na marehemu Ruge, na ila kwa Diamond hawezi jibu chochote kuhusiana na hilo. So vitu ambavyo wengi wanatamani kufahamu kwa sasa ni sababu inayofanya WCB isiposti chochote kuhusiana na Ruge. WCB ni crew kubwa sana, ina watu wengi, lakini mkubwa wao anayeangaliwa sana ni Diamond. Lakini baada ya WCB wameweza kukata mzizi wa fitna na kitu walichokifanya ni kuposti kuhusiana na kifo cha Ruge. Wakaandika maneno fulani hivi kwamba apumzike kwa amani, aende kwenye paradiso yake, RIP Ruge Mutahaba. Moja kati ya posti ambayo imewafurahisha sana mafans wa WCB, lakini kama unavyojua kwamba hata ufanye jema vipi kuna watakao kusifia na watakao kuponda pia. So kuna watu wengine wakaja juu kwa matusi makubwa ambayo siwezi kuyasema. So hiyo ni kama group, so kwamba yani hiyo ni kama group but individual, kwamba yani mtu mmoja mmoja kutoka kundi lile kwamba kuposti kuishi yoyote kuhusiana na msiba, yani hajawahi kuposti kwamba yani atoke Harmonize kwenye page yake andike chochote kuhusiana na msiba, atoke nani sijui, yani hamna, ila tu ni kwamba crew ile page yao ile ya WCB kama WCB ndio imeposti kitu kama hiko. So bado kuna question mark, kwa nini mtu mmoja mmoja kutoka kwenye ile kundi asiweke chochote kwenye nani yake, kwenye page yake kama ilivyokuwa kwenye misiba ya watu wengine wanavyo postigi. So watu wamezidi kuweka mashaka na hata Hakuhudhuria pia kwenye msiba imekuwa ni issue kwao, ikapelekea hadi Mrisho Mpoto kumwandikia ujumbe fulani hivi Diamond kwa kumwambia kwamba kuna ujumbe fulani hivi Mrisho Mpoto ameuandika hivi karibuni kwa kumwambia Diamond, akamtagi pale akaandika Diamond Platnumz Nasi, I mean ameandika kwamba Nasib Abdul, akamtagi pale, nimekuita jina lako la kuzaliwa mimi kama kaka yako, unaniheshimu na kunisikiliza, na kwambia Ruge Mutahaba amefariki na kuomba njoo umzike, nimemaliza. Huo ni ujumbe ambao aliuposti huyu Mrisho Mpoto kwa kumwandikia ujumbe huo. Ni maneno ambayo aliandika Mrisho siku za karibuni baada ya kuona Diamond ameweka mgomo bado, na ni kitu ambacho hakileti picha nzuri yani. So issue ndo iko hivyo, Diamond ametumia ujumbe mkali, hakuhudhuria msiba kwa Ruge. Ujumbe huo umetoka moja kwa moja kwa Mrisho Mpoto. Hivyo basi watu wakawa wanasubiri kumuona msanii huyo siku ya leo, ambayo wasanii na viongozi mbalimbali watakusanyika kwa pamoja kumwaga Ruge katika safari yake kuelekea Bukoba mkoani Kagera kwa ajili ya maziko. Na tayari shughuli imeshaanza, I mean, hadi muda huu ameonekana kuhudhuria na mtu ambaye ameonekana kuhudhuria kutoka WCB alikuwa wa kwanza kabisa alikuwa ni Harmonize. Lakini vile vile Romy alionekana, lakini vile vile na mkubwa wao huyu meneja wao Salim K pia alionekana katika viwanja hivyo. So bado watu wakawa wanaendelea kupapasa macho kwamba huenda watamuona na Diamond Platnumz. Ni kweli taarifa tulizopokea hivi punde ni kwamba Diamond ameshawasili katika viwanja vya Karimjee kwa ajili ya kutoa salamu zake za mwisho kwa marehemu Ruge. So huenda mashabiki zake kwa sasa watapoa, na huenda ule ujumbe wa Mrisho umemwingia sana Diamond hadi kaamua kwenda kwenye msiba huo. Lakini bana, kwenye interview fulani hivi Mama Diamond alisema kuwa Diamond huwa anashauriwa asihudhurie misiba mingi, kwani anashika sana attention kubwa ya watu na kupelekea vurugu kama ilivyotokea kwa Kanumba mwaka 2012. Sasa je, leo tena itatokea vurugu au ni vipi? Kwa sababu Diamond ameshawasili eneo la tukio. So ngoja tuangalie itakavyokuwa. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli ametoa ndege kwa ajili ya kusafirisha mwili wa marehemu pamoja na waombolezaji. Ni upendo ulioje jamani huu. Hakika Ruge alishika sana mioyo ya watu, na ndio maana watu wengi wamemlilia sana alipotangulia mbele za haki. So habari ndio iko hivyo mdau wangu. Alikuwa akisubiriwa kwa hamu. Alikuwa akisubiriwa kwa hamu kwamba je, ataenda kwenye msiba, watoenda. Tayari ameshawasili kwenye viwanja hivyo. Je, una maoni gani juu ya hili? Basi utaachia hapo comment yako kwamba wewe una mtazamo gani ni juu ya hili kwamba Diamond kafanya lililo jema au ni vipi? Basi uta drop hapo comment yako na like pia. Fanya kusubscribe ili uweze kupata habari nyingine zaidi. Mimi hapa ni Mary Joseph, nikutakie wakati mwema.